Changamoto ya ardhi imeonekana kuwa mwiba katika mkoa wa Dodoma, ambapo asilimia kubwa ya wananchi waliojitokeza katika mkutano wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba uliofanyika wilaya ya Chamwino walitoa vilio juu ya kero zao katika sekta hiyo.
Kwa majina naitwa Selemani Simon Ngong'oi, mwenyekiti wa mtaa wa Azimio kata ya Ipala. Kama alivyosema mwenzangu, kuna upimaji unaendelea, lakini ule upimaji ni wa kibabe kwa lugha nyepesi, kwa sababu kama mimi mwenyekiti na ofisi, kuna kitabu cha wageni. Kama lolote linatokea, lazima mgeni afike kwanza ofisi ya mtaa, asaini, atoe maelekezo yake ili aende kwenye site au shughuli iliyomleta. Lakini upimaji ule una Mheshimiwa, labda nimalizie kidogo.
Tutayamaliza yote mwenyekiti, wala usio na labda usio na shaka.
Nimalizie kidogo. Tukisema tuongee kidogo tunakamatwa, tunawekwa ndani.
Diwani yuko wapi? Diwani wa kata hiyo? Ni mjini kule, sawa. Hebu malizia mwenyekiti. Malizia mwenyekiti. Mwacheni mwenyekiti amalizie.
Naomba niendelee. Mheshimiwa, kwa zoezi hili ukisema utatusikiliza unapotoka au ukituachia hapa, tuna mashaka na maisha yetu, uhai wetu. Tuliongea kidogo tukakamatwa, tukawekwa ndani, tukawa tunatishiwa kule, nyinyi mnakinzana na serikali. Kijiji cha Ipala kimeanzishwa mwaka 1971 kikapewa hati 72. Wao wanasema wamekuja 73. Kama wao na sisi nani katangulia? Kuna makaburi pale ya mababu zetu, kwa lugha tunaoita mabuya, wamezikwa mwaka 1915. Kuna Mjerumani pale alimpiga mabuya wetu mwaka 1900, walizikwa kaburi moja watu wanne. Tuna historia pale mpaka Wajerumani wao wanakuja. Lakini leo wanakuja wanatunyang'anya tu, wanasema nyinyi kwanza wagogo, ale chalumba ale chalumba, tokeni hapa. Kwa hiyo wanatuonea ardhi zetu tumerisishwa na mababu zetu, baba zetu, tumezaliwa pale miaka nenda rudi, lakini leo wanasema ardhi yao na wanakuja kupima kwa mtutu.
Haya,
Tukiongea kidogo wanatukamata.
Tutakuja tuongee kesho, tufanye kikao kesho. Si ni sawa mwenyekiti? Wewe andikisha hapo kwa katibu wangu. Ngoja nimalize maelekezo alafu na wewe mama uongee. Kesho ongea na andikisha wewe na watu wako ambao utakuja nao wawili watatu hivi ambao wanaelewa vizuri jambo hilo, ili na wenzetu wa jiji wawepo, na wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI watakuwepo, na wenzetu wa Wizara ya Ardhi watakuwepo. Si ni sawa ndugu yangu mwenyekiti? Lakini pia na diwani wako, mtafute na diwani na yeye awepo. Mtafute na diwani awepo. Mama, si uko pamoja nao wa Ipala? Haujasikika, sijakusikia bado.
Kweli wanatutendea vizuri, lakini ukitoka tu wewe wenzako wana mengine. Hapa Waziri Ndejembi alikuja kwenye ardhi hiyo ya Mahomanyika, alikuja kuiruhusu, akasema hili eneo lenu, lakini alipoondoka tu tayari watu wajiji. Sasa tunasema leo tunakamata pindo la Yesu mpaka tupone.
Aya, mama msaidieni, tumeshamsikia. Kesho tutakuwa na hicho kikao, msaidieni tu. Wewe huyu ni wa kijiji gani hicho? Ni Ipala hiyo hiyo na yeye. Na yeye ni wa Ipala. Nani? Wa Homanyika. Na nyie tumesema kiongozi wenu kesho tutakuwa nao watatu. Mimi nitawasikiliza mwenyewe. Sawa?